Gor Mahia, kuliko timu nyingi. Kwa hiyo Yanga wenyewe ni kuamua kuweka utulivu kwenye klabu yao. Na hapa Yanga wajifunze kwa Simba kitu. Baada ya kipigo cha goli 1-0 cha Simba alichopata kwa Yanga, watu wengi tulitegemea Simba ingetetereka kwenye uwanja, kwenye pitch. Lakini Simba walikuwa wako kimya. Hawakupaniki, benchi la ufundi, wachezaji hawakupaniki. Matokeo yake nini? Baada ya michezo minne Yanga, Simba anaongoza ligi. Na yule aliyowafunga wao 1-0 yuko nafasi ya pili. Maana hapo ni utulivu. Hapo ni ukomavu. Hapo ni weledi. Vivyo hivyo kwa Yanga. Baada ya michezo hii miwili ya kupoteza ya ligi kuu dhidi ya Azam FC goli 1 na dhidi ya Tabora 3-1, Yanga wao wenyewe wanatakiwa watulivu, wa relax kabisa. Kama kijatokea kitu, wamwache Gamondi afanye kazi yake, wawache wachezaji wafanye kazi yake, pressure iende tu iende kwa viongozi huko, pressure iende kwa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga ambayo ipo Ally Kamwe ambaye yeye anaweza kujibu vizuri, na kwenye upande wa uongozi viongozi wanaweza kujibia vizuri hayo mambo. Lakini ile team, nikisema team namaanisha Yanga Sports Club, yani Gamondi na wachezaji wake, lile eneo lisiguswe, lile eneo lisitikiswe sana. Lile eneo ni kama yai, ukilitikisa lazima mambo yanaweza kuharibika kabisa na historia mbaya ikatokea. Kwa hiyo kuelekea tarehe 27, 26 ambako Yanga atakuwa na mchezo muhimu dhidi ya Al Hilal Omdurman, naamini ndani ya uwanja siku hiyo Al Hilal Omdurman watakuwa timu ya pili ama atakuwa underdog mbele ya Yanga ya Gamondi bila hofu kidogo wala hofu.
Licha ya hizi changamoto.
Changamoto zimekuja wakati mzuri na mbaya pia. Yanga anapoteza michezo miwili, ligi inasimama. Yanga anapata nafasi ya kurecover. Baada ya wiki hii moja na nusu, timu ya taifa zikiwa zimemaliza michezo yao, wachezaji wanarudi kwenye klabu, watakuwa fresh kabisa, wapya. Watakuwa na mkakati moja na ajenda moja tu ya kwenda kukabiliana na Al Hilal Omdurman, na hicho ndicho ninachokiona hapa. Ndipo eneo ambalo Yanga ni wabaya sana barani Afrika kwa sasa. Ukitaja vilabu vitatu tu kwenye klabu bingwa barani Afrika hii ya msimu huu, timu ambazo mimi binafsi naamini vilabu vyote vilivyobakia kwenye hatua makundi vinavyogopa kucheza navyo, basi ukimtaja National Al Ahly, my brother, ukimtaja Esperance de Tunis, basi mtaje na Yanga kabisa. Shekhe, mimi nakuhakikishia kwamba Mamelodi hawana hamu ya kucheza na Yanga klabu bingwa barani Afrika. Na kuhakikishia sijui Raja Casablanca, sijui Wydad Casablanca, sijui Petro Atletico, sijui TP Mazembe, vilabu vya daraja hilo vyote kwa level ya Yanga walioweka kwenye misimu hii miwili ya mashindano ya vilabu barani Afrika, shirikisho na klabu bingwa barani Afrika, haipo mtu ambaye anataka kucheza na Yanga kirahisi. Na ni heri ucheze na Yanga wakati huo makundi, sababu mechi ni home and away, alafu ni point. Yanga ni mbaya mno ikifika situation ya niende mimi ubaki wewe. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga ana nafasi ya kuongoza kundi alilopo. Yanga ana nafasi ya kumfunga Al Hilal Omdurman home and away. Kwa nini? Nisikilize. Kwanza, Al Hilal Omdurman ana athari ya kuto kutumia uwanja wake wa nyumbani. Kumbuka El Merreikh ya Sudani kiliwakuta nini walivyochagua uwanja wa Rwanda kama uwanja wa nyumbani dhidi ya klabu ya Yanga. Alipigwa vibaya sana. Sioni namna ambavyo Al Hilal Omdurman ambao wao walifikia hatua ya kuomba wacheze ligi ya Tanzania ili kujiweka sawa sawa kwenda kukabiliana na Yanga ya Miguel Gamondi, Stephane Aziz Ki, Chama na Pacome, alafu kwa hiyo mechi rahisi. Miaka mitatu nyuma hii mechi Yanga angekuwa underdog. Lakini kwa sasa Yanga ni National Al Ahly tu. Ndio unaweza kusema Yanga hii mechi atakwenda kusumbuka. Ni Esperance de Tunis tu waliocheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Unaweza kusema mechi hii inaenda kuwa mechi kidogo yenye mtiti na Yanga, lakini kuanzia kina Mamelodi na kushuka chini, Yanga ana uwezo wa kupata matokeo ugenini na nyumbani. Na sio hicho tu, Yanga ana uwezo wa kuperform kwenye hizo mechi kwenye ubora wa ya juu sana. Rejelea kanuni za msimu, rejelea takwimu za msimu uliopita. Ukitaja vilabu vitatu kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika msimu uliopita, Yanga ni miongoni mwa vilabu ambavyo vilikuwa vinatengeneza nafasi nyingi, walikuwa na ball position kubwa na walitengeneza wanasema zile shoot on target, Yanga alikuwa na namba kubwa sana. Hiyo inajitosheleza kuambia Yanga ni timu ya namna gani ikifika kwenye swala la mpira wa Afrika. Alafu klabu kubwa Inajipambana kwa mambo mengi, miongoni ni kutengeneza hofu kwa wapinzani wako wote kwenye mpira wa Afrika. Kilichomkuta Mamelodi akapona kwa VAR, kilichomkuta Galaxy kwenye mchezo wa kirafiki, kilichomkuta Nabi kwenye mchezo wa kirafiki. My brother, haipo timu ambayo inatamani kukutana na Yanga hii katika ubora huu kwa sasa. Kwa hiyo mimi naamini Miguel Gamondi aachwe afanye kazi, waachwe kina Chama, kina Pacome wafanye kazi yao, waachwe kabisa. Mimi naamini Al Hilal Omdurman ana mechi ngumu kuliko mechi yoyote kwenye makundi msimu huu dhidi ya Yanga. Kuchomoka kwanza, kuchomoka ni atafute sare kwenye mechi ya uwanja wake wa nyumbani, kwa sababu hana kwake. Hana kwake my brother. Mpira ndio hauna home and away, lakini mpira wa Afrika nyumbani kwako ni muhimu. Na kama unarejea kumbukumbu wakati Yanga anatolewa klabu bingwa na Al Hilal Omdurman ya Florent Ibenge, anafungwa goli 1-0 pale mjini Omdurman Sudan. Yanga kaenda shirikisho, kaenda hadi finali. Kama ile ilikuwa Al Hilal ile ambayo inacheza uwanja nyumbani, mashabiki ni wa kwao, vurugu ni za kwao, wanashinda 1-0, alafu walipaki basi karibia 80% ya mchezo. Vipi Yanga awe Benjamin Mkapa amerelax, hawezi kuacha salama? Al Hilal Omdurman kwa kutokuwa na uwanja wa nyumbani Sudani itawapunguzia kitu. Nataka nikwambie Yanga ana nafasi ya kuongoza kundi lake na ana nafasi ya kupata alama 9 Dar es Salaam na ana nafasi ya kupata alama 4 ugenini asubuhi kwenye hili la klabu bingwa barani Afrika.
Mapema sana sio.
Yanga wasipoongoza kundi hili, wasipofuzu kwenda hatua robo finali kwenye kundi hili, Yanga wanastahili kitu kimoja. Kuanzia Miguel Gamondi anatakiwa achaniwe mkataba, arudi Argentina akapumzike na familia yake. Lakini wachezaji wa Yanga wote wakiongozwa na kapteni wao Bakari Nondo Mwamnyeto wanastahili kuchapwa viboko 12 wakiingia na 12 wakitoka, wakawasimulie familia yao. Haiwezekani kwa Yanga hii ubingwa mara tatu, Yanga hii MVP imemtoa kwenye timu yao. Haiwezekani Yanga hii ambayo imeenda klabu bingwa kwa makundi kwa ubabe kabisa dhidi ya wale wa Ethiopia. Haiwezekani Yanga hii Clement Mzize atakiwe na Wydad, Stephen Aziz Ki atakiwe na timu nyingi, alafu timu hii yenye mseto wa wachezaji wazoefu na vijana ishinde kwenda hatua ya robo finali. Kwangu itakuwa ni mwaka wa shetani kwa klabu ya Yanga.
Wanasema timu nyingine zimejiimarisha pia.
Timu gani? Hebu nitajie ili tuichambue kwa namba.
Ahli,
National Line top kwa bara la Afrika. Hawachezi vizuri lakini wanachukua kombe.
Wydad,
Wydad Casablanca hii ambayo Mokoena anahangaika nayo.
ligi ya Morocco ngumu.
Kwani Wydad wapo klabu bingwa kwanza? Lazima tuulizane maswali magumu. Hawapo. Yanga imemnyima Wydad Clement Mzize. Yanga imemkatalia Clement Mzize kwenda Wydad Casablanca. Kama Yanga wana muscles, wana misuli ya kuizuia Wydad Casablanca isichukue mchezaji wake kijana Clement Mzize, unasemaje Yanga ana msuli mdogo? Kama TP Mazembe hali ni mbaya. TP Mazembe naamini ndio timu ambayo inaweza kushika nafasi ya mwisho kwenye kundi lake. Hakika nakwambia TP Mazembe wanapita kwenye wakati mbaya zaidi chini ya Moise Katumbi kuliko wakati mwingine wowote. Unajua kama wapo kwenye kifungo cha kusajili au wamezuiwa kusajili? Una taarifa kipa wao anacheza nafasi ya mshambuliaji na ameshafunga goli? Hii ndo TP Mazembe ambayo Max Nzengeli anacheza Yanga. Elie Mpanzu yuko Simba, tena anasubiri kucheza. Sisi timu hii TP Mazembe hii ndio ambao masta wote wa Kongo wamekuja Tanzania. Wamekimbilia Ubelgiji. Kwa sasa TP Mazembe imebakia frame ama imebakia scraper tu. Ama imebakia ile skeleton tu. Lakini TP Mazembe akina Kidiaba, Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu, Tresor Mputu sio hii. Hii ni dhohof ili hali.
Ya nyakati wanasema msimu uliopita walifika nusu fainali.
Wakaishia kupasuka dhidi ya National Al, si ndio? Na National Al akaenda kuchukua ubingwa, si ndio? Na walifika hatua ya klabu bingwa, hatua robo finali, nusu finali kupitia unasema ni ule uzoefu na ubora wao, lakini goalkeeper kucheza nafasi ya mshambuliaji. Kina Kizumbi sio hivi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa TP Mazembe kwa Yanga tunaweza tukashuhudia kile cha shirikisho katokea tena kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sitashangaa Yanga akichukua alama 6 kwa TP Mazembe, sitashangaa Yanga akichukua alama 4 kwa Al Hilal Omdurman, na sitashangaa Yanga akichukua alama 4 zingine Kwa klabu ya Algeria JS JS Alger USM ni wale waliocheza nao shirikisho. Hawa ni FC Alger, ndio?
MCL
Kwa hiyo sitoshangaa kuona wakichukua pia alama 4 hapo kwa wa Algeria. Kwa hiyo naamini Yanga ataongoza kundi akiwa amerelax, na naamini Yanga anakwenda robo finali, na naamini Yanga ana uwezo wa kufika nusu finali hata finali msimu huu,
pia unawaaminisha sana wananchi.
kwa sababu ya ubora wa timu yao, takwimu zao na uhalisia ulivyo. Yanga una hofu nayo kwenye hatua ya mashindano ya Afrika. Yanga imeperform kwenye ubora wa daraja A msimu uliopita dhidi ya National Al Dar es Salaam goli 1-0. Pacome anafanya unyama ambao watu hawakutegemea. Lakini sio hivyo tu, mechi ya marejeano dhidi ya National Al, mechi ilikuwa yenye ushindani wa hali ya juu sana. Msimu jana Yanga wametolewa na VAR, mimi naamini hivyo. Kama ile shuti la Stephen Aziz Ki watu wangeita kati, Yanga alikuwa anakwenda finali. Hakika nataka nikwambie Yanga alikuwa anakwenda finali. Na ninachoona msimu huu Yanga amekuwa imara zaidi kuliko hata msimu uliopita. Kwenye maeneo gani? Yanga imeongeza ubora, sasa hivi wana magolikipa wawili wa kigeni. Yaani Yanga ina magolikipa wawili wa kigeni ambao wanapishana namba pale. Imemuongeza Boka. Yanga imemuongeza Abuya. Yanga kwenye eneo la ushambulizi wameongeza watu wa kutosha. Wanaye Prince Mpumelelo Dube, wana Jean Baleke Otosa, lakini Clatous Chota Chama. Huyu Chama ni mchezaji bora zaidi kwa mashindano ya Afrika mpaka sasa ambaye anacheza. Kwa timu yenye mseto namna hii, una hofu kwamba hawataweza kufanya vizuri. Binafsi naamini Yanga ndo timu ya tunayoidai zaidi kuliko hata Simba kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika msimu huu. Mimi naidai Yanga zaidi kuliko Simba.
Simba wanataka nusu fainali mzee.
It's okay, ni good kwa sababu Simba wameseti standard ya ile mimi sitishwi na uwekezaji. Naamini barani Afrika ukitaja timu zinazowekeza zaidi ni utataja National Al Ahly, utawataja timu za kutoka Morocco, utawataja Mamelodi, si ndio? Lakini on pitch hizi timu zote kwa Yanga habari wameipata kwenye pitch. Unaweza kuwa una pesa nyingi lakini ukawa huwezi kula chakula kizuri. Kula chakula kizuri ni ufundi wa mpishi. Yanga inawezekana hawana daraja la fedha la walilonalo labda Al Hilal Omdurman. Wachezaji wao bajeti yao ni kubwa kweli, wana kocha Ibenge, kocha mkubwa kweli, lakini kwenye dakika 90 Yanga ni bora kuliko Al Hilal Omdurman ambayo ina ubora mkubwa kwenye benki lakini sio kwenye pitch. Kwa mimi naamini kabisa Florent Ibenge anajua ugumu wa kucheza na Yanga kwa sasa ukoje. Inawezekana watu tunaiona Yanga ndogo ni kwa sababu iko Kariakoo Dar es Salaam. Lakini nje ya Dar es Salaam, nje ya Tanzania, Yanga ni klabu kubwa sana. Na naamini kabisa ukubwa huo ndio ukubwa wa Simba, na ukubwa huo ndio unafanya vilabu vingi vikija Tanzania kucheza na Simba na Yanga wawe na hofu maradufu. Kwangu mimi naamini pesa za Al Hilal Omdurman hazitaamua matokeo uwanjani dhidi ya Yanga.
Unasema huenda mazingira ya Libya ambako inaelezwa huenda Al Hilal wakatumia yakawa si rafiki kwa wananchi
Mazingira
ya uwanja wa huko Libya, Tripoli.
Yanga
Uliona Nigeria wameteseka sana.
nchi hizi za kaskazini, sidhani kama Yanga jina lake limesaulika. Ukienda kwa USM Alger ya Benchika wakati ule, ukiwauliza Yanga basi watafunga milango.
Nigeria taarifa wanazo.
Ukienda Club Africain ya pale Tunisia ukawazungumza kuhusu Yanga watafunga mageti. Ukienda kwa CR Belouizdad ukawatajia Yanga watatema mate chini. Ukienda kwa National Al Ahly ukawaambia msimu uliopita ni timu gani iliwasumbua, kama watataja timu zao zote wakaacha kutaja Yanga watakuwa ni wanafiki. Goli pekee alilofungwa msimu uliopita National Al Ahly ya kuchukua ubingwa ni Pacome Zouzoua ndo alifunga. Yanga inaye Pacome Zouzoua ambaye alifunga goli 4 kama sijakosea msimu uliopita. Yanga imetoa sio mara moja wala mara mbili wachezaji kuingia kwenye kikosi cha kila wiki cha mashindano msimu uliopita klabu bingwa barani Afrika. Yanga amemfanya Mokoena amefukuzwa Mamelodi Sundowns. Kwa performance ya home and away, mabosi wa Mamelodi wakamwambia Mokoena, nafikiri uwezo wako kufikiri Kwenye mbinu umefika mwisho. Tupishe aje mtu mwingine alete idea mpya. Kwa namna alivyoonyeshwa na klabu ya Yanga basi hatosahau. Na ndio maana sijashangaa Mokwena kumpointi Clement Mzize kutoka klabu ya Yanga na kumpointi mtu mwingine. Sasa kakaangu, kwa namna hiyo nilokuambia, hakuna sababu hata moja ya Al Hilal Omdurman kuitisha Yanga kwenye uwanja.
Sasa.